Kuikimbia nchi, sasa wamerudi wako salama.
Yeah. Nafikiri makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Mzee Wasira amezungumzia hilo swala la wako tayari. Ni kauli ambayo ilizungumzwa na mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kusema wako tayari kukaa katika meza ya mazungumzo wakijadili reform kuelekea uchaguzi, na nafikiri hicho ndo ambacho amekizungumzia kwamba na wao wako tayari pia, lakini sio kwa kulazimishwa ama kuamrishwa. Wako tayari kufanya mazungumzo hayo, lakini nafikiri wanachopaswa kufanya kwamba sisi sote tunajenga nyumba moja, ni taifa moja. Kama kuna uwezekano wa kukaa katika meza moja na kuweza kuyajadili mambo kwa mustakabali wa taifa letu, basi ni vyema ikafanyika hivyo, lakini si kwa kupeana kauli nzito ama ngumu. Lakini cha pili nicho alichozungumzia kuhusiana na uhuru, kumekuwa na umri, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba kutokana na umri wake watu walitarajia pengine wangeona kijana, sura mpya ya kijana anachukua nafasi katika makamu mwenyekiti wa chama bara, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo naona kama anakosewa kwamba tatizo sio umri, ana uwezo, na akaenda mbali zaidi kwamba wamuulize nani, Trump. Lakini mimi nafikiri ni kwamba kikubwa kilichoangaliwa pale ni kwanza ni ule ukongwe wake na kukifahamu chama, lakini kuifahamu pia serikali, ndio kilichoangaliwa ambacho kilipelekea baadhi ya wajumbe na Mheshimiwa Rais kushawishika na kumleta yeye kwenye nafasi hiyo. Lakini nafikiri yote kwa yote kikubwa ni namna gani ambavyo anaweza kuitendea haki hiyo nafasi, lakini chama kuweza kusonga mbele. Lakini swala la umri lina mata kiukweli kabisa, kwa sababu dunia nayo inakwenda kidigitali zaidi. Mzee wetu anafahamu mengi, lakini inapaswa vijana nao wapewe nafasi katika wakati huu tuliokuwa nao.
Yaani kwa maana mzee atoke hapo.
Sio atoke, mimi sijasema hivyo. Nimesema tuangalie tu vijana nao wana nafasi, mbona kuweza kufanya hivi na dunia inapokwenda kidigitali.
Mzee Wasira huyu hapa alipozungumza jana huko wilayani Geita katika mkutano ya kumpokea makamu mwenyekiti.
Tu anatoka hapa anatuambia tena, anatuamrisha. Sisi tunamwambia sera yetu ya 4R ambayo imeasisiwa na Rais Samia, tunakubali kuzungumza, na wakitaka kuzungumza waje tuzungumze. Hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa. Na hoja yenyewe wala haina msingi. Mheshimiwa Msukuma atakuwa shahidi wangu. Miaka michache iliyopita Rais Samia alipoanza madaraka alisema anataka azungumze na vyombo na watu wote na vyama vyote. Na Rais Samia akakutana na vyama vya siasa vyote isipokuwa Chadema. Wakakutana Dodoma, wakakubaliana kuunda kikosi kazi kupitia mambo ambayo wanadhani yanaweza kurekebika, na wakatoa mapendekezo ambayo waliyafikisha kwa rais. Kuhusu katiba, walisema muda uliopo hautoshi, twende kwenye uchaguzi, lakini turekebishe sheria zinazohusu uchaguzi, ambazo sheria zote zile zimerekebishwa. Na wao kama wadau waliitwa Dodoma kwenda kutoa mawazo yao. Wameenda wamesema, walienda watu wengi sana, watu karibu 3,000 walienda Tanzania nzima. Madhehebu yetu ya dini yote yaliwakilishwa. Teki wa Katoliki walienda, CCT walienda, Protestants walienda, walienda BAKWATA na jamii nyingine za Kiislamu walienda, wote walienda, na Chadema walienda. Wana vitu vyao, sio wanaitwa bavichas, bacheza, vyote vilienda. Wakaenda kutoa maoni kwa mujibu wa utaratibu wa kutunga sheria. Ukishatoa maoni unaachia bunge linaamua, na bunge liliamua. Ndio maana zikatungwa sheria kwa kuzingatia ushauri tulioupata kutoka kwa vyama vya siasa. Chadema walikataa, Lakini rais wetu anapenda maridhiano, akaunda kikosi kazi cha watu watano wa CCM na Chadema wakaleta watu watano wa